Uloliwe waidudula, uloliwe waidudula, nangesitsa. Zule zonyembe mtawatu, zule zonyembe mtawatu, zule zonyembe mtawatu, nangesitsa.
Tunamtoa huku KNH tunampeleka KU referral. Watoi wako sawa, kila mtu tu wako sawa, ni kujipea tu nguvu na comfort mingi. Philip Sifuna, tafadhali hatuwezi focus na mahali pamoja baba. Tosheka na kile unaona. Hata kwenye hasi iko tushatoka huko. So hasi iko mbali sana, maana tuwezi saichukua hiyo video. So unaelewa? Betty ameenda tu hivyo, imagine. But ukimwangalia ako sawa hata uso. Yeah. Yeah, anajua watoto wake wako sawa. Watoto wake wakiwa na Prophet Kanyari wako sawa. Kwa hivyo pia nyinyi ni kuombea tu familia na pia hawa watoto na pia kuombea pia Prophet, ndio at least hata akuwe ako na nguvu. Yeah, hata Prophet akuwe ako na nguvu, si ndio? Sami hatuja, leo ndio sasa kila kitu inadiskasiwa. Kwenye tunaenda ndio tutakuwa na meeting, kila kitu diskasiwe, watu watakuwa wanaenda wapi maombi, atazikwa wapi, atazikwa lini. Kwa hivyo ni leo, kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Hizo mambo zote tutawabrief. Yeah. Hapana, lazima Sifuna ni move move. Unajua ukisimama mahali pamoja, unajua hata naongea ni kama ninaongea na simu. Juu sasa nikisimama mahali pamoja itakaa ni kama na record, na pia kuna hiyo si vizuri kuchukua. Unajua sisi pekee yetu tuko huku, kuna wengine wako na mwili yao wanaenda kuzika. So I hope una understand, eh? Yeah, it is not easy, especially to the children, guys, eh? Yeah, it's not easy. Yeah, but everything happens with a reason, and lucky that they have their dad. Their biological dad is Prophet Kanyari. It's one thing that God amewakumbuka nayo. Yeah, but the gap is big, especially the children, how they have bonded. Walikuwa wamebond na wazazi na mama yao. But now they have their dad. God will comfort them, yeah? And at least God will make, yeah.
Tumekuja sababu ya Betty, tusonge hapa tafadhali.
Tukaribia hapa sasa, gari imetoka.
Tuombe, tuko tayari kuondoka.
Ndio tuombe tuondoke pamoja. Karibia, tukaribie.
Oh, surely you're not understanding the language. Kwani which language are you? Betty has gone and
Bwana asifiwe. Ya sasa ni kuondoka, tuko tayari kuondoka.
ndio gari yenye imebeba mwili ya Betty, ndio ile.
So sasa ni kuomba tu, tutaomba na tukishaomba ni kutoka na kuelekea pale Rufaro.
Mnaona hiyo ambulance ndio imebeba nini mwili ya Betty, guys.
Kwa hivyo wale ambao tutaweza kukua pale ni vizuri, na ninajua kuna watu wengine wametungoja upande ule, na kila kitu ya Bwana, si ndio?
Anaenda referral oye. But we thank God, kulingana na vile nimemuona, the woman ameenda akiwa so strong. Yeah.
Tuamini Bwana tuombe. Acheni tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo twakushukuru, twakupa sifa na utukufu. Asante Bwana kwa sababu umetusaidia kufanya hiyo kazi mpaka mahali penye imefika, na sasa ni kuondoka, tunaondoka tukielekea kule Rufaro. Tunaomba Bwana utuongoze, tupe safari njema, na zaidi ya yote Bwana, tunazidi kuombea familia, uzidi kuwafariji na marafiki, na hata Bwana zote ututie nguvu. Tunakataa kila roho ya delay barabarani. Tunaomba mwongozo wako na usaidizi wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. So tutaingia kwenye magari zetu, alafu ndio
Tutaongozwa na gari moja itakuwa mbele, then tufuatwe na gari ya mwili, then.
Simuingie kwa magari hapa. Umetufungulia mlango kai.
Ngai nĩ wĩra ndũhinge mũrango ũgũtũma inegene tu gĩũke.
Baby, funga hii. Yaani tunaendaje?
Kama huyu, kwa nini watu wanafichagwa?
Huyu ni mtu alikuwa na mafans. Huyu ni mtu alikuwa na watu wanampenda. Imagine ati wanasema Betty Bayo alikuwa mgonjwa mpaka waimbaji walikuwa wanafanya harambee wamhamishe kutoka hospitali yenye alikuwa wampeleke kwa hospitali yenye wanaona ni mzuri. Lakini mafans ama watu waezi ambiwa kwa nini wanafichaga mambo zingine. Alafu saa ya mtu ashaenda ndio unakuta wanaweka pap breaking news fulani ameenda. Pap breaking news, wanafichaga watu kwa nini? Huyu ni mtu mwenye anajulikana public. Anastahili watu at least waambiwe progress yake. Huyu mtu ni mgonjwa na ako hivi na hivi na hivi. Hata mafans wakuwe part ya hiyo harambee, lakini wanaficha. Baba alikuwa mgonjwa akafariki. Ani breaking news pap, mtu ameshaenda. Kwa nini mnastuaga watu? Simwambie tu mtu ni mgonjwa, hata watu wakage wakijua ni mgonjwa. Ndio at least kwa vitu zingine, watu at least wa nini participate. Lakini mnaficha sasa ile amekufa ndio mnastua.
We need you. We need you, Baba.
Yeah, so guys, ni Ajobi Dandela hapa, tuko hapa KU Referral. Poleni you guys, mko mna expect maybe mngeona what was happening at the program ya body viewing, but imekatazwa. People are not allowed to see and we respect the family on that decision. So but tuzidi kuambia our prophet Kanyari, tuambie familia yake na tuambie pia Betty roho yake ilale mahali pema peponi, si ndio? So kutoka hapo tunaenda kanisa, after church bado kuna meeting jioni. Updates watapeana leo about the burial and everything. So thanks so much for standing with our brother Prophet Dr. Kanyari.
The only thing tumefanya nini sasa? Kutransfer tu mwili kutoka Kenyatta Referral tukampeleka KU Membley.
Wakinyi warudi, hata wewe utapata kachai.
Ni Membrane, Membrane Hugs.
Watoe ndoo zao.
Thank you, Cindy. So kutoka hapo
Okay.
mtamuona tu, tukipatana naye tutawaonyesha.
Job. Sawa.
Though I don't think she is that much okay, but she will be.
Yeah, ni complain na lazima tufuatilie pande zote.
Si tulisema there is that pain you cannot bear for anyone. Una get?
Okay.
Si mnaelewa hivyo?
Ya kuja na simu aandikishe. Lakini ofisa fuatilia, tufuatilie hiyo pesa.
Hata kansa siku moja itakufa.
Betty Bayo amekufa juu ya leukemia ama blood cancer. Na sikuwahi muona hapa TikTok akisema achangiwe. Lakini baba shika tu mimba. Gojeka homa kohoa. Rave. Umeokota watoto street umekuja hapa kuturidhia. Umeacha na bora. Learn from her. She's better, she's a good an example. She never talk ill about her husband, ex-husband. She never talk about the sickness. Hakutusumbua. Wewe subua, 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 subua. Wewe umeachwa juzi, kila mtu anajua umeachwa juzi. Ah, mkubafu. Wewe unataka tukuchangie hadi side mirror ya kioo. Side mirror ya kioo. Kwani unawaza? Wewe si umejionea Betty Bayo amekufa kama hajaiongelea mambo ya ex husband wake. Hajai hata mtaja mahali. Lakini wewe uko uhai unatusi ex husband wako, unamwambia ni nyoka, unamwambia ni jahazi, unamwambia ni kenyonyoe, ni kiubwa, na uko uhai. Na ukikufa nje, si unamhunt.
Hello.
Hello.
One message to your baby daddy.
Nataka kuambia hii kiumbe dhaifu, uliniacha ukifikiria sita move on. Kitu yenye huwa inaniuma ni ati nikiangalia huyu mtoto nikumbuke ni sperm yako ndio inanipatia stress ya kunisinya. Naomba siku utakufa mwili ibiwe mochari wazike ndizi kwenyu na wazike usiku. Nonsense, stupid.
Si utamhunt. Run from Betty Bayo. Run from Betty Bayo. Run to Sarah to about. Bibi hiyo mdomo wako ndio huwezi barikiwa. Nyamazisha kaya kumbafu.
Finally leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Novemba, ladies and gentlemen, mwili wa Betty Bayo umeweza kukuwa deposited kwa mochari ya Kenyatta and Referral Hospital huko KU, ladies and gentlemen, huko Kahawa West, wengine wanasema Membley, unaona. So sasa hivi guys, mnaweza kuona jinsi ambavyo watu walikuwa wengi guys, watu walikuwa wengi kuview hiyo mwili ya Betty Bayo kabla iwekwe kwa mochari. Kumbuka huyu Betty Bayo guys alipendwa sana, nyimbo zake ziliguza mioyo za watu wengi sana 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 sana, hata wale ambao ni wa kabila, unaona, hata wale ambao hawasikii Kikuyu, unaona. So guys, huyu Betty Bayo guys alipendwa sana, na huyu ndio mwanamke wa kwanza guys ambaye aliweza kudivorce bwana yake, akaenda akaanza maisha mengine mapya, unaona. Na katika maisha yake hajawahi kuwa na scandal za media, unaona, kama jinsi vile wanawake wanapowachana na mabwana zao, ladies and gentlemen, wanaenda wana create scandal, unaona. Maisha ya Betty Bayo haikukuwa vile. Huyu mwanamke alikuwa ameokoka kwa kweli, yani kwa haki na ukweli, unaona. Kwa sababu guys, baada ya Betty Bayo kuachana na Pastor Kanyari ambaye ni prophet, ladies and gentlemen, alienda na akanyamaza, lakini watoto hakuwahi watoa kwa maisha ya baba yao, unaona. Watoto walikuwa wanaenda wanakaa na baba yao wakati wamefunga shule, na wakati shule zinafunguliwa watoto wanarudishwa kwa mama yao, unaona. So huyu mwanamke guys, mnakumbuka wakati 2013 aliachananga na huyo Prophet Kanyari guys, alikuwa mifupa, alikuwa amekonda, alikuwa amekonda, alikuwa amebaki mifupa yote kwa sababu yako, eh? So unaona. So tangu wakati huo Betty Bayo aliachana na Pastor Kanyari ama huyo prophet. Huyu Betty Bayo maisha yake ilienda ikachukua mkondo mpya, unaona. Alienda akajipackage, akaanza kukula na kuomba Mungu, ladies and gentlemen, na kulala vizuri. Hakutaka kupewa stress ati ya kwamba atachekwa kwa sababu ati aliokoka na ameachana na bwana. Imagine huyu mwanamke alikuja akanona, akakuwa msupu guys, akakuwa msupu mpaka hata huyo Bishop Kanyari guys akawa na stress, unaona, akawa na stress. For those people wenye mmewatch video zenye nimefanya hapo awali, kwanza hii video nimepost yao ya mwisho, huyo Prophet Kanyari aliongea, anasema wakati alishikwa na ile scandal ya 310, wakati alianikwangwa na Jicho Pevu Mohamed Ali, anasema watu wa kanisa yake walimtoroka, alibaki peke yake, alirun into depression, alikuwa anatapika damu, unaona, alikuwa anatapika damu, ndio sasa aweze kupick tena, ndio tena aweze sasa kuendelea. Ilimchukua muda sana, unaona, ilimchukua muda sana, and that's why unaona hata hajawahi oa, unaona. Lakini Betty Bayo yeye baada ya kuachana na huyo bwana yake, watu wa media walijaribu sana kumuita kwa media radio station aende aongelelee kuhusu maisha yao na huyo Prophet Kanyari wakati walikuwa pamoja, lakini yeye alisema hawezi akaongelelea baba ya watoto wake, unaona, kwa sababu hiyo itakuwa ni kama kumkejeli, unaona. Yeye kama huyo bwana angekuwa mtu mbaya hangewahi olewa na yeye, lakini haliolewa na yeye, akampachika mimba, akamzalisha firstborn, na pia vile vile akampachika mimba nyingine na akamzalisha secondborn, unaona. So mtu kama huyo wakati mnawachana na yeye, aliwachana na yeye kwa sababu ya infidelity. Huyo prophet alikuwa muongo, alikuwa anadanganyanga watu ya kwamba yeye ni prophet, lakini yeye wakati alikuwa anaishi na yeye alinotice ya kwamba huyu ni mfanyabiashara, huyu ni tapeli, unaona, and that's why hakuwahi msupport kwa hiyo kanisa yake. Prophet alikuwa anaenda kanisa tofauti na Betty Bayo alikuwa anaenda kanisa tofauti, na ili hali ni bibi na bwana, unaona, kwa sababu hangetaka imani yake iweze kukua swallowed, unaona, na huyo mtumishi wa Mungu, unaona. So wakati alianikangwa na Muhammad Ali wakati wa Jicho Pevu, ilikuwa ni time nzuri sana ya ku move out. Alipaka vitu zake na akaishia, unaona. Na since then the rest is history, unaona. Alikuja akabarikiwa na bwana ambaye ni mpole, bwana understanding, bwana Mkikuyu, anakaa ni kama Mwarabu Mwarabu hivi, lakini ni Mkikuyu, unaona.
Due to public demand, nimerudia hii message na Kiswahili. The greatest gift unaweza pea watoto wako, zawadi kubwa unaweza pea watoto wako, sio masomo ya kifahari na hata sio kuachia mali na pesa ama manyumba. The greatest gift you can give to your children is raising them from a peaceful family. Ni kuwaraisia mahali kuna amani. Na sijasema ati amani inapatikana ati mtu whether akiwa ameolewa ama single, whether you are married or single ama double, bora popote uko kuna amani.
Huyo bwana alikuwa mpole sana. Hata kuna wakati watoto wa Kanyari waliweza kuintroduce baba yao kwa huyo stepdad, unaona. Na the way aliongea guys, mkiangalia comment section, watu walichamba huyo bwana wakisema ya kwamba hakai timamu, anakaa ni kama yani hayuko sawa, hakuna vile ambavyo utaenda kumeet baba ambaye alizalishanga bibi yako, unaona. Hakuna mwanaume anaweza kukubali. Badala waongee hivyo kwa Kanyari, Kanyari ndio hapa anafaa kulaumiwa.
Wewe unaweza kubali kumeet mwanaume mwenye anakugongea bibi? Unaweza kukubali? Sasa makosa ya huyu mwanaume ni gani? Huyu mwanaume already asha win roho ya Betty Bayo. Yeye ndiye analala na yeye, yeye ndiye anaoga na yeye, kila kitu wako na yeye. So ni nani mwenye anafaa kukasirika hapa? Ni Kanyari ama ni huyo bwana? So watu guys ni watu ni wivu tu, watu ni wivu. Watu wanasema hata venye huyu Prophet Kanyari analia, anaonyesha ati venye amekuwa ati na Zoro, wakati huu ati bibi yake amekufa ama ex-wife yake amekufa, ati ni kama anajifanya, unaona, ati anafurahia, if I can't be with you then no one else will. Ati watu wanasema ati kwa roho yake amefurahia ati Betty Bayo kukufa. Guys, you people, you don't understand. You people, you will not understand unless ama until uvalie hiyo kiatu, you will never get close to understanding what that man is going through. I am telling you. I am telling you. Unajua zile memories zenye Kanyari ako nazo na Betty Bayo. Huyu Prophet Kanyari alipopata Betty Bayo, Betty Bayo alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Alikuwa mifupa. Alikuwa mifupa. Alimbreak virginity. Hiyo duration ya kumshikisha mimba, hiyo duration ya kumbebesha mimba, kuzaa, kujifungua, hiyo moment guys, watoto wachanga wanalia. The memories zenye huyo Prophet Kanyari ako nazo na huyo bibi yake ni ukweli, ni real. Ni real. Si ati Betty Bayo alizaa watoto Prophet Kanyari akiwa Kenya na huyo Betty Bayo akiwa Amerika. Hapana, alizaa watoto akiwa kwa nyumba moja. Unaona? So hiyo memory akikumbuka ni kama fresh. Unaona? Hiyo kidonda bado haijapona. Unaona? So unapo add pia vile vile bibi yako alienda akaolewa na mwanaume mwingine, akaenda akarembeka zaidi. Akamea hadi hips. Na wakati ulikuwa na yeye, bibi alikuwa anakonda tu usiku na mchana. Alikuwa anakaa ni kama ametafunwa. Hakuwa anakaa hata kama bibi ya milionea. Unaona, hakuwa anakaa kama bibi ya milionea. Kwa sababu kumbuka, huyo Prophet Kanyari mama yake ambaye anaitwa Lucy the Prophet, yeye ndio alikuwa mwanamke wa kwanza Kenya kuanzisha kanisa ya kuprofesai na kudanganya watu ya kwamba anaponya hata ukimwi. Watu wengi sana walikufa kwa mikono ya mama ya Kanyari wakati alikuwa anasema anatibu ukimwi. Watu wengi walikufa sana. Unaona? Na baada ya huyu mwanamke kupatikana kwamba ni mutapeli, ana stage manage hizo vipindi zake, aliendanga akashikwa akatupwa ndani na akafungiwangwa. Hiyo kanisa yake hata inasemekana guys, kulikuwa na vita kubwa sana, ilibomolewangwa. Unaona? Na akakuwa grounded kukuwa pastor. Unaona? Na mtoto wake Kanyari akatake over. So huyo mama ako na watoto wawili vijana. Yes. Pia huyo ndugu ya Prophet Kanyari pia vile vile ni pastor. So hiyo familia guys, chenye wanafanya guys ni kitu chenye kiko kwa damu, ni kitu chenye kiko inherited kwa family, unaona.
Wakati Betty Bayo alisikia skando ya bwanake Kanyari, yeye alimtoroka, hata hakutaka kuhusishwa na yeye, akaenda mpaka akaolewa. Lakini Kanyari wakati alisikia Betty Bayo amegojeka, amesimama na yeye. This guy has been very remorseful. Amesimama na yeye kabisa. Ako na huzuni mingi sana. Saa zingine wale watu tunaonaga wakiwa wabaya, si wabaya vile tunafikiria. Si wabaya vile tunafikiria. Nyinyi wanawake, saa zingine mfikiriage tena na tena. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Kanyari amesimama na yeye. Lakini wakati Kanyari alikuwa na muhitaji kabisa, when Kanyari needed Betty Bayo most, wakati huo ndio alitoroka, wakati huo ndio alienda, akaenda kwa ma YouTube huko akiongea vile Kanyari alikuwa anamtesa, lakini Kanyari hakujibu, hakujibu, hakujibu. Lakini wakati Betty Bayo amegojeka, huyu jamaa amesimama na yeye. This guy is very remorseful, very remorseful. I have learned something from Kanyari. Saa zingine tusiweke grudge moyoni, weka kwa mapafu, ukipumua chui inaenda. This is Boy Shout, big up all.
Hata wakati sister yao aliweza kufariki, yule sister mwenye aliweza kuuliwa kwa brothel ama kwa Airbnb akiwa anatumbuiza customer mwenye alitoa huko OnlyFans ama huko kwa mtandao. Imagine. Pastor Kanyari aliregret sana, hakuwahi fundisha sister yake njia nzuri. Alikuwa na mwambianga ya kwamba mwanaume ni wallet, mwanaume ni wallet. Kama hangefundishanga sister yake kuacha hizo tabia za kukulia wanaume pesa, sasa hivi sister yake angekuwa uhai. Walizika sister yao kama umbwa, walimzika in a function of only family members. Polisi waliguard hiyo sehemu yenye sister yao alizikwa kwa boma.
Inasemekana sister yao alizikwa huko Kitengela. Polisi walimwagwa, hata wale watu wote walihudhuria. Ulikuwa unawacha simu kwa gate, unaona, kila kitu ilifanywa kisiri, unaona. Kanyari hangetaka hiyo familia iendelee kuharibiwa jina vile ilikuwa imeharibiwa, unaona. So hivyo ndivyo mambo yali happen. So sasa hivi wakati Kanyari anaomboleza mama ya watoto wake, ladies and gentlemen, pia vile vile lazima tupatie pia huyo Kanyari maua yake, unaona. Amekuwa a good dad kwa watoto wake, unaona, amekuwa a good dad kwa watoto wake. Amesomesha hao watoto vizuri sana, wanajua Kizungu. Yeye mwenyewe hakusoma sana, hajui Kizungu vile, unaona. Watoto wake anataka kuwapatia ile education yenye na ambaye hangewahi pata, unaona. Amespend a lot, na ndio kwa maana hawajawahi kosana na Betty Bayo hadi wakati huu. Betty Bayo ameweza kukata roho guys. Betty Bayo hakukuwa anajua ako na leukemia, unaona, na inasemekana leukemia ni ugonjwa ambayo hauwezi ambukiza mtu, unaona. So wale watu wenye mko worried ya kwamba juu huyu bwana yake amekuwa kilala na yeye, huenda ikawa amemwambukiza through transmission, hapana. Inasemekana ya kwamba leukemia si ugonjwa kama ati ya kuinfektiwa na mtu, hapana. Hiyo ni ugonjwa yenye mtu wanga ana inherit kutoka kwa familia yake, unaona, ni ugonjwa yenye iko inherited, unaona. So juu amekufa, msijali ati ameacha nini nini, hapana. So chenye tunafaa tu kuomba tu ni hawa watoto wake wenye wamewachwa, mmoja wao asiwahi kukua na hiyo ugonjwa, unaona. So wazee wa kitambo guys, zamani walikuwa kabla uoe msichana, wazazi wa huyo kijana ama wa huyo msichana walikuwa naenda wana investigate kwanza hizo familia zenye zinaoana, wana investigate family background, unaona. Wakipata vitu kama hizo walikuwa wanasimamisha hiyo ndoa immediately, unaona. Lakini wakati huu acha nikwambie, wewe ushapata mwanamke umempenda ni nini, mumeclick, my friend, mnaenda mnaoana. Wengine hata wanaoananga on the process wanapatikana wako na the same blood, Wanakuta wanazaa watoto funny, unaona. Hizo vitu zimejaa sana Kenya, zimejaa sana duniani, unaona. Lakini inasemekana ya kwamba the right way watu wanafaa kufanya, ukinapopata mchumba mnafaa kuenda hospitali mrun test zote, daktari waone kama mko capable kuoana ama namna gani. Lakini hii yenye na mabaya, mnaenda mnaoana, mnasema mpaka wanaume siku hizi my friend, unakuta unazaa mtoto kama yule mtoto mwenye mama Gift amezaa, Na wake wengi sana wamezaa watoto wenye na ambao yani hawajakamilika. Yote ni kwa sababu damu ya baba na ya mama guys, kuna vile ambavyo haikukuwa inaendana, unaona. Ndio maana hawa wanawake waliweza kuproduce watoto kama wale, unaona. Lakini wanaume wanapoona mwanamke amezaa mtoto kama yule, wanamtoroka, wanaanza kusema ya kwamba ati mimi siwezi nikakubali huyu mtoto kwa sababu kwetu hatuzaangi ama hatujawahi kuwa na watoto kama hawa, ulini cheat. Sasa mwanamke anatorokwa na anawachwa na hiyo mzigo. Wakenya wengi sana wamefanyia wanawake namna hiyo, unaona. So ladies and gentlemen, mimi kama Jackson nimeweza kukuja hapa kuwa update kuhusu chenye kimefanyika guys, chenye kimefanyika sasa hivi wakati mwili wa Betty Bayo unalazwa pale KU Kenyatta Referral Hospital huko Kahawa West, ladies and gentlemen. Tunangojea pia update zake vile atazikwa. So huyu madam atazikwa na watu wengi sana, wasanii wengi sana wanamtambua sana sana sana. Huyu ni kioo cha jamii. Huyu Betty Bayo hajawahi kuwa na scandal. Huyu ni musician mwenye amekufa bila scandal. Hakuna mtu mwenye utapata kwa mtandao akimwongelelea vibaya. Hapana, hautapata. Mambo yake hakuwa anaweka kwa mtandao. Yeye alikuwa anaishi kwa mtandao, lakini alikuwa anaishi na yani maisha yake ya mtandao ni mzuri peke yake. So thank you so much guys for listening. Please let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.